Ndugu mtazamaji wa TBC1 katika kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho dhima yake ni kukuelimisha ndugu mtazamaji, hususan mzalendo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya dhana pana ya uzalendo. Mtazamaji wa TBC, kwa asili ya kipindi hiki, lakini pia kwa asili ya shirika la utangazaji la Tanzania TBC, unaweza ukawa umekwisha pata picha kipindi hiki kinakwenda kuzungumzia nini. Nyuma yangu unaweza ukaona picha nzuri kabisa ya mto Rufiji. Hapa tunaporekodi kipindi hiki ni katika eneo ambapo panatekelezwa mradi kabambe, mradi wa kimkakati wa kufua umeme wa gharama nafuu, umeme unaotumia nguvu ya maji katika mto Rufiji, maarufu mradi huu kama Julius Nyerere Hydro Power Project. Kipindi cha leo tunakwenda kuangalia maisha na uhalisia wa mto Rufiji. Zingatia kwamba umeme ambao unakwenda kuzalishwa hapa ambao ni megawati 2115 utategemea kupatikana kwa maji pekee. Maji kama hayatapatikana au maji yakasuasua, uwekezaji wa trilioni 6.5 sawasawa na dola za Kimarekani bilioni 2.9 utakuwa umepotelea hewani, jambo ambalo haliwezekani kutokana na aina ya utafiti ambao umefanywa na wataalamu hapa kuthibitisha kwamba mto Rufiji una uwezo kabisa wa kukidhi mahitaji ya maji kwa ajili ya kuzalisha megawati 2115 kwa mwaka mzima. Kwa nini tunakwenda kuzungumzia juu ya uhai wa mto Rufiji? Tunakwenda kuangalia mto huu kwanza, bonde lake ni la ukubwa wa kiasi gani, lakini mto huu unaumbwa na mito gani, lakini vile vile uhalisia wa upatikanaji wa maji kwa mwaka mzima unatupa maji kiasi gani katika bahari ya Hindi, maji ambayo yanapotea, jambo ambalo kwa hakika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaona kwamba upotevu wa maji sasa ufike mwisho, badala yake tugeuze maji haya kuwa utajiri. Naye kwenda kukuletea hapa katika mahojiano ya leo ni mtaalamu aliyebobea katika sekta ya maji, kwa Kiingereza unaweza ukasema kwamba hydrologist, lakini vile vile kwa lugha nyingine zaidi kama unataka kumwelewa, huyu ni mhandisi ambaye amesomea utunzaji na matumizi sahihi ya rasilimali maji, kwa Kiingereza nasema kwamba ni water resources engineer. Lakini kwa kuwa tabaka la engineering ni pana sana, bado wao katika taaluma yao wana kitu wanaita hydrologist, akiwa amejikita katika swala zima la maji, na ndio maana unaona jina la mradi ni Julius Nyerere Hydro Power Project, kwa maana kwamba kiini cha mradi huu ni hydro ambayo ni maji. Mtaalamu huyu kwa hakika amebobea katika taaluma yake na utapenda kumsikiliza. Yeye ni mhitimu kutoka katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akiwa amehitimu shahada yake ya kwanza katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia shahada ya pili akiwa amebobea katika utunzaji na matumizi sahihi ya rasilimali maji, na amesoma katika ndaki ya uhandisi na teknolojia ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa lugha nyingine wanasema College of Engineering and Technology. Mhydrolojia David Munkyala, kwanza nikukaribisha katika Tanzania Mpya ya leo. Habari za leo ndugu yangu?
Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Asante. Watazamaji, kwa hakika nimekwisha kuwapa utangulizi wa nini ambacho nitakwenda kuzungumzia. Nyuma yetu unaweza ukaona ni mto Rufiji ukiwa unatamalaki, ukiwa unavinjari, ukiwa unaonyesha maringo kwamba uko kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Kwa kifupi, hebu tu wape picha mto huu kwanza una bonde la kiasi gani, lakini mto huu unaundwa na mito ipi?
Asante sana mtangazaji. Mto Rufiji kwanza ndo mto mkubwa, ndo bonde kubwa kuliko yote Tanzania, ambao una kilomita za mraba 183,791, ambayo kwa lugha nyepesi ni inachukua asilimia 20 ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo utaona ni eneo gani, eneo lilivyo kubwa. Na mto huu unaundwa kwa kutumia mabonde madogo, kwa sababu hili ni bonde kubwa, mabonde madogo manne ambayo ni bonde dogo la Kilombero ambalo lenyewe linachukua asilimia 62 ya bonde zima la Rufiji, ya eneo. Lakini kuna bonde dogo la Luwegu lenyewe linachukua asilimia 18 ya eneo zima. Lakini pia kuna bonde dogo la mto Great Ruaha ambayo hili linachukua asilimia 15. Lakini pia kuna bonde dogo la Lower Rufiji, Rufiji ya chini ambayo yenyewe linachukua asilimia 5 ya eneo zima la Rufiji.
Kwa hiyo bonde hili utaona kwa ukubwa wake huu niliousema linakatiza katika jumla ya mikoa 11, ambayo actually ninavyosema mikoa, kwa sababu kwa maana ya usimamizi wa rasilimali za maji wenyewe hausimamiwi kwa kufata mipaka ya kiutawala, inafata mipaka ya kihidrolojia, hydrological units. Sasa mipaka ya kihidrolojia inaenda sambamba na miinuko. Kwa unaweza, ninaposema mikoa 11 simaanishi kwa mfano mkoa mzima ukawa katika bonde wote unaleta maji huku. Kwa hiyo unaweza kukuta nasema labda mkoa wa Singida, lakini ukakuta ni kipande tu cha mwinuko uliolalia upande huu ndio unaleta maji katika eneo hili. Kwa hiyo mikoa hii ni mkoa wa Tabora, mkoa wa Singida, hasa Tabora ni wilaya za Sikonge, eneo la Sikonge, mkoa wa Singida kwa maana ya wilaya ya Singida vijijini, Itigi na Manyoni, lakini kuna mkoa wa Dodoma kwa wilaya za Bahi pamoja na Mpwapwa pamoja na Chamwino. Kuna mkoa wa Morogoro wilaya za Malinyi pamoja na Kilombero na Kilosa, lakini pia kuna mkoa wa Pwani ambao mkoa wa Pwani ndio hiyo Mkuranga, kuna Rufiji yenyewe, lakini kuna mkoa wa Dar es Salaam eneo dogo la Temeke, kuna mkoa wa Lindi ambao hii ni wilaya ya Liwale, pia mkoa wa Morogoro ni sahau wilaya ya Ulanga, lakini pia tuna mkoa wa Njombe ambao mkoa wa Njombe wilaya ya Wanging'ombe pamoja na Njombe, mkoa wa Mbeya wilaya ya Mbarali na Mbeya vijijini. Kuna mkoa wa Iringa, mkoa wa Iringa wilaya zake zote zipo katika bonde la Rufiji ambao ni Kilolo, Mufindi na Iringa yenyewe. Kwa hiyo hii ni pia mkoa wa Ruvuma ambao ni wilaya ya Tunduru pamoja na Namtumbo. Kwa hiyo hizi ni kwa kifupi tu wilaya hizi nimezitaja mahususi ili wananchi wa maeneo haya wajue ni namna gani wanaguswa na mradi huu kwa sehemu moja au nyingine.
Nakushukuru sana mhidrolojia David Munkyala, kwa hakika imenisisimua uliposema kwamba kumbe bonde la mto Rufiji liko katika mikoa ya kiutawala 11. Kama ulivyosema, mipaka ya bonde la maji ni tofauti na mipaka ya kiutawala, lakini bado inagusa katika mikoa hiyo. Na umeongea jambo zuri, sema kwamba umetamka mahususi uone ni kwa namna gani ambavyo wananchi wanaguswa na mradi huu wa kufua umeme katika eneo hili la mto Rufiji. Nini sasa ujumbe wako mahususi kwa hawa wananchi ambao kwa hakika wana nafasi kubwa sana ya kutunza mazingira na kuhakikisha kwamba maji ambayo yanaanzia kwao yanakuja hapa yanafika kwa mwaka mzima katika mto huu, ili tusipoteze fedha zetu kutokana na matumizi mabaya au kushindwa kutunza mazingira?
Kwanza kabisa ni washukuru wananchi kwa sababu kwa tafiti za kuanzia, kwa sababu utafiti wa ujenzi wa mradi huu wa Julius Nyerere haujaanza leo, umeanza toka miaka ya nyuma kabisa, miaka ya 70. Kwa tafiti zilianza huko. Sasa tafiti hizi zilibainisha kiwango cha maji kilichopo, lakini pia na hali ya udongo iliyopo katika mto. Tafiti hizi zimekuwa zikirejewa mara kwa mara. Miaka 80 zilirudiwa tena, miaka ya 90 zilifanywa tena, lakini mpaka hivi karibuni wakati tunataka kuanza kujenga mradi, tumefanya tena tafiti za kuangalia hali ya kihidrolojia, hali ya maji ikoje. Lakini pia na sasa hivi tunaendelea wakati wa ujenzi huu tunaendelea kufuatilia takwimu. Kwa hiyo nimeanza kuwapongeza wananchi kwa sababu kwa sehemu kubwa takwimu hazijabadilika sana ukilinganisha na takwimu za miaka ya nyuma. Sasa hii ni jambo zuri kwa sababu usimamizi wa rasilimali za maji manake unaendelea vizuri. Hiyo ni message nzuri. Sitaki kuingia kwenye takwimu, nadhani nitaingia baadaye kwamba maji yapo kiasi gani mpaka sasa hivi, lakini ujumbe wangu kwa wananchi ni kwamba katika misingi ya usimamizi wa rasilimali za maji, msingi mkuu mmoja, msingi namba moja ni kwamba maji ni rasilimali inayoisha. Kwa hiyo ukiitumia vibaya itaisha. Kwa hiyo ni lazima uitumie katika mazingira ambayo ni endelevu. Sasa wito wangu kwa wananchi, pamoja na jitihada nyingi ambazo wamekuwa wakizifanya toka awali, toka miaka ya nyuma ya usimamizi endelevu wa rasilimali za maji, jitihada hizo ziendelee na moyo huo uendelee, ili sasa mradi huu tunavyoujenga Ili utusaidie kuwepo kwa uendelevu wa mradi huu vizazi na vizazi.
Asante sana David Munkyala, kwa hakika nafurahia sana majibu yako, inaonyesha kwamba kwa hakika Waingereza wanasema you are on top of things, kwa maana kwamba eneo la maji kwa hakika ni eneo ambalo unalimudu. Twende katika eneo jingine muhimu sana hapo hapo katika utunzaji wa rasilimali. Mto huu umesema kwamba unaundwa na mito ya Ruaha huku si iko mitatu na huku kuna Luegu si na mwingine nani. Hebu waeleze watazamaji sifa ya mito kwanza, majina ya mito hii, sifa ya mito hii pamoja na uchangiaji wao katika mto Rufiji, ili waweze kuona wale ambao wako kwenye mito ya kundi A wana nafasi gani kuhakikisha kwamba maji yanazidi kutiririka katika mto Rufiji, na walioko katika kundi B la mito hakika wasimame kidete kama wazalendo wa nchi kuona kwamba maji yanateremka katika mto Rufiji.
Asante sana. Kwa faida ya watazamaji, nikianza na upande wa bonde dogo la Ruaha. Mto Ruaha unatengenezwa na mito midogo midogo mingi, lakini nitaitaja michache. Kwa maana ya Ruaha kuna mito mikuu mitatu ambao ni mto Ruaha mkuu wenyewe, Little Ruaha, mto Ruaha mkuu unaanzia maeneo ya Njombe pamoja na bonde la Usangu pamoja na Mbeya vijijini, lakini kuna mto wa Little Ruaha unaoanzia eneo la Mufindi na Iringa na Kilolo, lakini pia tuna mto Kizigo ambao mto Kizigo huu unaanzia maeneo ya Tabora, kanda ya kati kwa ujumla, kwa maana ya Tabora, Singida na Dodoma. Hii ndo ukanda huo. Lakini katika eneo la mto mkuu wa Great Ruaha, Ruaha mkuu ule una mito mingi mingi. Kuna mto Mbarali, kuna mto Mlomboji, kuna mto Kioga, kuna mto Kimani, kuna mto Ruaha wenyewe, kuna mto Umrobo, kuna mto Ipatagwa, kuna mto Gwiri. Kwa hiyo hii mito yote, kwa mto Liandembera, yote mito hii inaunda hiyo Great Ruaha. Lakini hivyo hivyo na Little Ruaha kuna mito midogo midogo kama mto Mtitu, mto Hoho, yote hii inaunda Little Ruaha. Lakini sasa kama nilivyosema awali, mito hii kwa ujumla wake inachangia asilimia 15 katika eneo la bonde la Rufiji. Nikija kwa upande wa Kilombero. Kilombero nako kuna mito mingi sana, kwa sababu hii kwa sehemu kubwa inaanzia katika maeneo ya Udzungwa, lakini pia maeneo ya Njombe, maeneo ya Kilolo. Sasa huku kuna mito mingi, kuna mto Kihansi, kuna mto Mngeta, kuna mto Mnyera, kuna mto Mpanga, kuna mto Ruuji, kuna mto Lumemo, kuna mto Sanje, kuna mto Sonjo, kuna mto Kibelege. Hii ni mito ambayo yote hii inaingiza maji yake katika bonde la Kilombero. Ambayo sasa hii ndio inayochangia kwa asilimia kubwa sana kiasi cha maji katika mradi huu, kwa maana ya asilimia 62. Hii asilimia 62 ni maji yanayoingia katika bonde la Rufiji, lakini inayochangia katika eneo la mradi ni inakuwa kubwa kidogo, inakuwa ni asilimia 65. Lakini pia tuna mto Luegu. Mto Luegu huu unatokea wilaya za Lindi, wilaya za Liwale, kwa maana mkoa wa Lindi pamoja na wilaya za Namtumbo pamoja na Tunduru. Huku kuna mito mikubwa miwili ambayo ni mto Luegu wenyewe unaotokea Liwale, lakini kuna mto Mbarang'andu, lakini kuna mto mwingine tena mdogo, mto Pitu, huu unatokea maeneo ya Tunduru. Kwa hiyo hii yote inatengeneza mto Luegu. Na baada ya hapo sasa kunakuwa na mto Lower Rufiji ambao hii ni vijito vidogo vidogo baada ya miunganiko ya hiyo mito yote ya juu, ambao baadaye ndo maji yanapita katika eneo la mradi na baadaye yanaenda baharini, ambao Lower Rufiji tumesema inachangia asilimia 5.
Asante sana mtaalamu David Munkyala, kwa hakika tunakwenda vizuri na naamini kabisa watazamaji wetu wanapata darasa mwafaka kabisa ili waweze kujua uhai wa mto Rufiji, kwa maana kwamba uhai wa mto Rufiji ndio uhai wa mradi huu wa kimkakati na muhimu sana wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Hapa sasa mimi ni mwanafunzi wako kama nilivyokusoma mwalimu, kwa upande huu wa Luegu, Kilombero, kuna mto Kihansi na kadhalika. Nikiangalia sehemu kubwa Ya hii mito ambayo inakuja kutengeneza sasa Kilombero ambayo inachangia asilimia 65 kwenye mradi. Naona umetaja hapa, umesema kwamba Liwale, lakini umetaja pia maeneo ya Udzungwa na maeneo, naona hapa kama vile sehemu kubwa ya hii mito inapoingia, sehemu kubwa inaingia kama katika pori la Selous. Kwa kiasi kikubwa sana naona kwamba Selous ina umuhimu sana kwenye huu mradi. Lakini ukija huku Ruaha pia, ukienda huo mto Mbarali, lakini na hii mingine ulitaja, sehemu kubwa kama inaingia kwenye Ruaha National Park. Naona sasa majukumu kubwa moja la vyombo hivi viwili. Kwanza ni TANAPA, lakini pili Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania. Nini sasa meseji yako kwa hizi taasisi kwa kusaidiana na wananchi kuona kwamba kwa hakika kwanza uhalisia wa maumbile ya asili ya maeneo haya ambapo yanaleta maji unakuwa ni salama, lakini vivyo kuhakikisha kwamba wanawashirikisha wananchi wa vijiji vya jirani kuona kwamba hali inaendelea kama ilivyo ikisapotiwa na stadi ambazo mmezifanya?
Asante sana. Kwanza kwa kisheria usimamizi wa rasilimali za maji nchini Tanzania uko chini ya kurugenzi ya rasilimali za maji katika Wizara ya Maji, lakini na yenyewe kurugenzi ikagatua usimamizi huu katika Basin Water Boards. Sasa kwa maana ya Rufiji tunaongelea Rufiji Basin Water Board ndo wasimamizi wakuu wa rasilimali za maji. Lakini sasa unajua rasilimali za maji usimamizi wake sio kitu cha huwezi ukajifungia chumbani ukafanya peke yako. Lazima ufanye na wadau, kwa sababu rasilimali za maji zinahusu wadau. Sasa wadau, mojawapo ya wadau wa muhimu sana ambao ni muhimu pia kuwapongeza ni mamlaka ambazo umezitaja, TANAPA pamoja na Game Reserves. Hizi ni mamlaka ambazo zimefanya kazi kubwa sana. Kwa mfano, ukiangalia vyanzo vya maji vilivyopo katika safu za milima ya Udzungwa, vyote kwa asilimia kubwa vimehifadhiwa vizuri. Lakini pia ukiacha huko, hii mito yote, hata hiyo Great Ruaha yenyewe, pamoja na kwamba mbuga ya National Park ya Ruaha iko chini, lakini juu kule kuna Mpanga Kipengere Game Reserve ambayo hii iko protected na ile mito na mto ndo vyanzo, huko ndo vyanzo vilipo vya mto Ruaha wenyewe. Kwa hiyo maji yanahifadhiwa kule katika eneo la Mpanga Kipengere katika vyanzo vile, lakini baadaye yanashuka katika eneo la Ruaha nako pia kuna pamehifadhiwa. Lakini pia ukiachana na huko, hata upande wa maeneo ya kati kwa maana ya mto Kizigo, kwa sehemu kubwa unapita katika Rungwa Game Reserve ambayo tayari pia na yenyewe imehifadhiwa kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo maeneo ni mengi. Kuna Kilombero nadhani Nature Reserve or Game Reserve, something like that.
Nature Reserve.
Nature Reserve, kuna Kilombero Nature Reserve, yote haya yako ndani ya. Kwa hiyo hawa wote ni wadau wakubwa wa uhifadhi wa rasilimali za maji. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa sana wana play part kubwa na wana play role kubwa katika usimamizi wa rasilimali za maji kwa kushirikiana na taasisi zingine, kwa sababu sio hao tu, serikali za mikoa, serikali za wilaya, halmashauri zina play part kubwa, serikali za vijiji zina play part kubwa katika usimamizi wa vyanzo vya maji katika maeneo yao.
Asante sana mhidrolojia David Munkyala. Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya ambacho kinaruka kutoka moja kwa moja eneo la mradi, mradi wa kimkakati na mradi ambao kwa hakika ni muhimu sana kwa maendeleo ya uchumi wa Tanzania, mradi wa kufua umeme wa gharama nafuu, umeme wa kutumia nguvu za maji katika mto Rufiji maarufu kama Julius Nyerere Hydro Power Project. Unaweza ukaona kwa hakika ni kwa namna gani ambavyo serikali yetu imeweza kulinda maeneo ambayo ni vyanzo vya maji vya mto huu. Na mimi nichukue fursa hii kuwapigia saluti wazalendo katika Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na vyombo viwili muhimu sana. Kwanza kabisa ni hifadhi za taifa kwa maana kwamba TANAPA, Tanzania National Park Authority, lakini pili Mamlaka ya Wanyamapori Tanzania TAWA. Kama ambavyo umemsikia mtaalamu hapa kwamba kule katika eneo ambapo kunaanzia mto Ruaha kwa maana ya maeneo ya Kipengere kule mountains, Kuna game reserve ambayo iko chini ya TAWA, imedhibitiwa, imelindwa vizuri kabisa. Lakini bado kuna maeneo mengine tena huko katika maeneo ambako kunaanza mito Luwegu pamoja na Kilombero, pia TAWA imesimama vizuri, bila kusahau TANAPA. Lakini haya yasingewezekana kama sio kwa usimamizi thabiti, uongozi madhubuti kabisa wa Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Ndumbaro. Kwa hakika Mheshimiwa Waziri, na kupigia saluti na simama hivyo hivyo, kwa sababu wewe sasa ndio muhimili wa kuzalisha umeme katika Julius Nyerere Hydro Power Project. Mtazamaji, kama unaungana na sisi kwa sasa hivi, unafuatilia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka katika eneo la utekelezaji mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Tunakwenda mapumziko, na katika ngo ya pili tutakwenda sasa kuangalia huu mto Rufiji unatupa maji kiasi gani kwa mwaka katika bahari ya Hindi kwa hasara kabla mradi huu haujaanza kutekelezwa. Lakini kubwa jingine ambalo tutaangalia ni kwa namna gani ambao eneo hili tuliposimama lilikumbwa na mafuriko mwezi wa tatu, na ni utaratibu wa kawaida kabisa kwa sababu mto huu una maji mengi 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 kabisa. Mto Rufiji ndiyo mto mrefu na mkubwa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni mto ambao una urefu wa kilomita 600, takriban kilomita 370 kutoka katika vyanzo vyake na hadi katika bahari ya Hindi. Mto huu una bonde la ukubwa wa kilomita za mraba 177,429. Bonde hili linajumuisha mikoa 11 ambayo ni Pwani, Morogoro, Iringa, Njombe, Mbeya, Ruvuma, Tabora, Singida, Dar es Salaam, Lindi pamoja na Dodoma. Yawezekana mtazamaji, ninapokutajia hapa mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, lakini nikakutajia pia mkoa wa Dar es Salaam, unaweza ukashangaa ni kwa namna gani ambavyo mikoa hii inaweza ikachangia maji katika bonde la mto Rufiji. Kwa taarifa yako ni kwamba utawala wa rasilimali maji ni tofauti sana na utawala wa kisiasa au wa kiserikali. Kwa inapotamkwa Singida, kuna sehemu tu ya Singida ambayo kuna bonde dogo ambalo kwa asili yake mvua zinaponyesha linakusanya maji na mkondo ule moja kwa moja unajikuta kwamba unashuka hadi katika mto Rufiji. Lakini taarifa hii unapoisikia, manake inathibitisha kwamba takribani 20% ya nchi ya Tanzania inahusika na mradi wa kufua umeme wa Rufiji. Manake mradi huu msingi wake mkubwa wa kuzalisha umeme ni maji. Maji yakikosekana tu hapa au kupungua, hatutaweza kupata megawati 2115. Kwa wale ambao wamekuwepo kwa muda mrefu, tunakumbuka namna gani ambavyo bwawa la Mtera lilivyoweza kupata misukosuko miaka ya 90 baada ya bwawa hilo kutokupata maji ya kutosha na likakauka, na uzalishaji wa megawati 80 kutoka katika bwawa la Mtera ukaweza kuwa umesuasua. Lakini vile vile athari ya ukame au athari inayotokana na tabia nchi inaweza kuathiri vibaya sana swala zima la uzalishaji wa umeme kwa nguvu za kutumia maji. Kwa maana hiyo, kupitia kipindi hiki tunakuhimiza ndugu Mtanzania, katika mikoa ambayo imetajwa, ukijikuta uko katika msitu, katika bonde ambalo maji yanatiririka katika kwenda katika mto Rufiji, basi una wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba huharibu yale mazingira, badala yake unawezesha zaidi ili maji yazidi kutiririka. Lakini nini ambacho kingine muhimu sana katika mradi huu, lakini pia katika uhai wa mto? Umuhimu wa mto huu na uhai wa mto huu unatokana pia na matunzo mazuri sana ambayo yanatokana na usimamizi wa taasisi mbili, kwa maana ya Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA pamoja na Mamlaka ya Uhifadhi wa Wanyamapori Tanzania ambayo ni TAWA. Kwa hakika naweza nikasema taasisi hizi ambazo ni za umma, lakini hata kwa asili yake na historia yake toka ziundwe zimekuwa ni taasisi ambazo zinaongozwa kizalendo na kusimamia maslahi ya nchi kizalendo Mpaka sasa hazijaweza kuiangusha Tanzania wala kuangusha wananchi wa Tanzania, kwa sababu takribani 90% ya vyanzo vya maji vya mto Rufiji vinaangukia katika maeneo ambayo ama yanasimamiwa na TANAPA ama yanasimamiwa na TAWA. Sasa taasisi hizi zingeyumba chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa hakika tungeweza kupata msiba mkubwa sana wa kuwa na mto Rufiji ambao ni legelege, mto Rufiji ambao hautabiriki kuweza kuzalisha umeme wa kutosha, lakini vile vile kuweza kuhudumia shughuli za kilimo katika eneo la Rufiji ya chini, kwa Kiingereza nasema kwamba Lower Rufiji. Nini ambacho Tanzania inakwenda kufaidika na mradi huu? Unaweza ukapata taarifa hapo Tanzania kwamba tunapozungumzia mradi wa kufua umeme wa Julius Nyerere tunashughulika na umeme tu. Hapana, hapa tunakwenda kupata faida nyingine sita, na ile ya kuzalisha umeme ni faida ya saba. Ni faida gani sasa ambazo tunakwenda kuzipata kutokana na mradi huu kabambe, ambapo Ziwa Nyerere ambalo litatengenezwa hapa lenye urefu wa kilomita 100 na upana wa zaidi ya kilomita 20 inakwenda kuhifadhi maji ya ujazo wa cubic mita bilioni 33. Ni kiasi kikubwa sana cha maji ambayo kwa hakika hakijawahi kuhifadhiwa katika nchi ya Tanzania wala katika nchi yote katika nchi za Afrika Mashariki. Hili ndio ziwa la kwanza ambalo limetengenezwa na binadamu kuwa na uwezo wa kuhifadhi maji mengi kiasi hiki. Faida sita ambazo Tanzania inaenda kupata kutokana na mradi huu wa kufua umeme wa Julius Nyerere. Kwanza kabisa tunakwenda kupata daraja la kudumu ambalo litawawezesha wakazi wa Tanzania katika kanda ya Ziwa, katika kanda ya nyanda za juu kusini ambao wanataka kwenda Mtwara na Lindi, badala ya kulazimika kupitia Dar es Salaam na kwenda mkoa wa Pwani ili waende Lindi na Mtwara, sasa hawatapita tena huko. Watakuwa wakifika Morogoro, wanaingia Morogoro vijijini kwa maana ya Matombo, wanafika hapa. Lipo daraja ambalo ni la kudumu la kisasa ambalo linajengwa pamoja na mradi huu, na wakitoka hapa wanakwenda Kibiti, na Kibiti wanashika njia ya kwenda Lindi mpaka Mtwara. Kwa hiyo hiyo itakuwa imefupisha kabisa urefu wa kuifikia Lindi na Mtwara, lakini pia itasaidia kuchachua biashara ya mikoa ya kusini pamoja na mikoa ya kati na kanda ya ziwa kwa Tanzania. Faida ya pili ambayo tunakwenda kuipata kutokana na mradi huu ni kudhibiti mafuriko. Zamani kama ambavyo mlikuwa mnapata taarifa, mto Rufiji ulikuwa unasumbua sana wakazi wa Rufiji ya chini. Mafuriko ni kila mwaka, mafuriko ni kila mwaka. Lakini sasa maji haya yatakuwa yanadhibitiwa katika Ziwa Nyerere. Kwa hiyo swala la mafuriko sasa linakwenda kuwa historia. Yataruhusiwa tu kwenda Rufiji kwa mpango na utaratibu maalum ambao hautaleta hasara kwa wakazi wa Lower Rufiji. Lakini faida nyingine ya tatu ambayo tunakwenda kuipata kutokana na mradi huu ni sasa eneo hili kuwa eneo la kitalii. Ziwa lile linakwenda kujengwa, lakini pia imetengenezwa mbuga ya wanyama ya Julius Nyerere kutoka katika ilokuwa pori la Selous. Hapa sasa watakuja watalii, watatembelea mbuga ya wanyama pale, lakini watakuja ziwani, watafanya vitu vinaitwa sport fishing na kadhalika na kadhalika na kuendesha boti. Kwa hiyo hapa panakwenda kutengenezwa ajira kwa ajili ya sekta ya utalii. Lakini faida nyingine kubwa kabisa ambayo inaenda kupatikana kutokana na mradi huu ni kuanzishwa kwa mji mpya ambao utakuwa hapa na wakazi wengi kabisa wa kutosha. Usije ukashangaa kabisa, hapa tunapata halmashauri mpya katika nchi yetu. Hayo ni maendeleo, hayo ni mapinduzi, lakini ni sehemu ya mradi huu, kwa maana kwamba hapa panakwenda kuanzishwa mji mpya kabisa wenye nyumba mpya, wenye shule mpya, huduma za jamii mpya na barabara mpya. Yote hayo ni manufaa ya mradi huu wa Julius Nyerere Hydro Power Project. Karibu mtazamaji katika ngwe ya pili na ya mwisho ya kipindi cha Tanzania Mpya, ambapo siku ya leo kipindi kimerekodiwa kutoka katika eneo la utekelezaji mradi wa Julius Nyerere Hydro Power Project katika mto Rufiji, mahala ambapo kama unavyoona nyuma yangu, mkono huu wa kushoto ni mkoa wa Morogoro na huku mkono wa kulia ni mkoa wa Pwani. Kwa hiyo huu mto pia unatengeneza mipaka ya mikoa miwili, kwa maana ya mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Morogoro.
Lakini kubwa zaidi kama nilivyosema hapo awali ni kwamba hapa katika utekelezaji wa mradi huu panakwenda kujengwa daraja la kudumu la kisasa. Hapo zamani mikoa hii ilikuwa haina namna yote ya kuunganishwa, kwa sababu pia sehemu kubwa kati ya mikoa ya Pwani na Morogoro inaundwa na pori la Selous, pori ambalo kwa hakika ni wanyama, lakini pia ni vyanzo vya maji na kadhalika. Haliko rafiki sana katika kutengeneza miundombinu ya usafiri, lakini kupitia mradi huu sasa mikoa hii imeweza kuunganishwa. Tunaendelea na kipindi mtaalamu mbobezi wa sekta ya maji David Munkyala. Nataka sasa watazamaji uweze kuwaambia nini potential, kwa maana kwamba uwezo wa mto huu maji kwa mwaka unakusanya maji kiasi gani na kuyatupa katika bahari ya Hindi. Na kwa sasa kwa kutekeleza mradi huu maji haya hayatapotea bure, yatatupa faida. Hebu waambie watazamaji mto huu uwezekano wake wa kuhakikisha kwamba hapa umeme kwa mwaka unapatikana bila matatizo ukoje?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa Watanzania vizuri wakaelewa kwamba kama tulivyosema huu mto ni mkubwa na bonde lake ni kubwa sana. Eneo hili mto huu una maji ya mita za ujazo bilioni 31, ambao kimsingi maji haya tulikuwa tunayapoteza tu baharini kwa sababu yalikuwa yakipita yanaenda yanaishia baharini. Kwa hiyo kwa kweli mradi huu ulifika wakati ni lazima utekelezeke ili tusipoteze rasilimali hii ya maji. Maji ni rasilimali muhimu sana ambayo huwezi ukaruhusu ukaipoteza kwa namna hii. Kwa hiyo mita za ujazo bilioni 31 kupotea bure zinaenda baharini, wakati kuna watu wenye maarifa, kuna watu wenye uwezo ambao wanaweza wakabuni na wakajenga kitu, na kuna potential uwezo huo wa kujenga. Kuna maeneo ambayo ni yanafaa kwa ujenzi wa umeme, wa kituo cha uzalishaji wa umeme mkubwa namna hii. Kwa kweli haikuwa sahihi sana, lakini pia muda ulikuwa haujafika. Sasa muda wake umefika na wakati sahihi umefika, na serikali ikafanya maamuzi, mradi huu ukaanza kujengwa. Kwa hiyo kwa kweli ni sifa, ni kongole kubwa kwa serikali yetu. Kwanza kwa hayati Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye alianzisha, alikuja na hili wazo, lakini pia na Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kuendeleza juhudi, na kwa kweli tunauona mwanga mkubwa katika hili. Kwa hiyo hayo ni maji mengi, lakini pia ukiachana na hilo bado bonde la Rufiji lina potential nyingi sana. Ukiachana na eneo la tumeongelea mwanzo, zile national parks ziko nyingi. Tumetaja Ruaha, tumetaja Mpanga Kipengere Game Reserve, tumetaja habari ya Kilombero Nature Reserve na Selous yenyewe zipo nyingi, lakini kuna potential zingine ambazo ziko ndani ya hili bonde. Kuna maeneo ndani ya bonde la Rufiji, umeme wa uzalishaji wa maji wa Mtera upo ndani ya bonde la Rufiji. Kihansi Hydropark, Mtera unazalisha megawatt 80, Kihansi inazalisha megawatt 180, Kidatu inazalisha megawatt 200. Zote hizi ziko ndani ya eneo la bonde la Rufiji. Sasa tunaongeza tena na Nyerere ambayo itakuwa na uwezo wa kuzalisha megawatt 2115. Lakini ukiachana na hilo pia hizo nilizozitaja kiasi hizo tayari zimekuwa developed, tayari zimeshakamilika. Kuna maeneo mengine ambayo bado ni potential kwa ajili ya hydropower. Kuna mto Ruhuji. Mto Ruhuji una potential ya kuzalisha umeme zaidi ya megawatt 385 katika eneo ambayo iko ndani ya bonde la Rufiji, eneo la Kilombero. Tuna mto Mpanga una potential ya kuzalisha megawatt 145, zaidi ya 145 liko ndani ya bonde la Rufiji. Tuna mto Mnyera pamoja na Ikondo. Huu una potential ya kuzalisha megawatt zaidi ya 485 na huo uko ndani ya eneo hili. Sasa hizi ni zile kubwa. Kuna Kihansi, hapa Kihansi. Zote hizi ni zile kubwa. Sijataja zile mini hydropower ndogo ndogo ambazo ziko nyingi sana. Kwa hiyo utaona namna gani bonde hili ni la muhimu na la msingi na kwa kweli Serikali kuingia katika hatua ya uzalishaji wa umeme katika eneo hili ni hatua moja. Bado naamini kuna hatua nyingi zaidi za uzalishaji wa umeme zitakuja zaidi katika bonde hili.
Asante sana mhidrolojia David Munkyala. Kwa hakika maelezo yako ni thabiti kwamba kwa maneno mengine sekta ya uzalishaji nishati rahisi na nishati ambayo ya uhakika na ya bei ya chini kabisa inazunguka katika bonde la mto Rufiji kama hiyo mito ambayo umeweza kuitaja. Wewe ni mtaalamu wa sekta ya maji, nataka sasa uniambie kama taifa au katika taaluma yako, bonde kama hili ambalo limekusanya rasilimali na maeneo mengi tu ya kuweza kuzalisha umeme, kitaalamu mnalitaje? Kistratejia likoje? Na kama taifa, kama Watanzania, tujisikieje kwamba Mungu ametubariki kitu gani katika kuona kwamba tunapata? Maana huu ni kama mgodi wa dhahabu na unaweza hata ukazidi mgodi wa dhahabu. Hebu nenda kwenye taaluma yako, mabonde kama haya, kama ilivyo katika Rhine Basin katika Ujerumani, lakini kama ilivyo katika maeneo ya Tennessee Valley katika Amerika Kaskazini, bonde letu kistratejia, lakini namna gani Watanzania tulienzi ili tujisikie kwamba kwa hakika Mungu aliipendelea Tanzania?
Kwanza tunatakiwa tujivunie kwa sababu hii ni potential. Hili ni potential basin ambayo basically ndio maana tunaita ni strategic basin, kwamba ni bonde la kimkakati. Niliongelea hydropower tu, niliongelea national parks, sikuongelea potential ya kilimo. Hiyo bado ni kubwa katika bonde hili. Sikuongelea misitu, bado ni kubwa katika eneo hili. Kwa hii ni strategic basin. Na katika hili pia nishukuru Wizara ya Maji kwa kushirikia, kwa kupitia Bodi ya Maji Bonde la Rufiji kwa kuona hilo na kuandaa mpango wa pamoja wa matumizi na uendelezaji wa rasilimali za maji katika bonde la Rufiji. Maana ya hii mpango ni nini? Mpango huu ni mpango ambao unafanya tathmini ya kiwango cha maji kilichopo kwa miaka ya sasa na miaka ya baadaye, lakini pia kinaangalia matumizi ya maji hayo kwa miaka ya sasa na miaka ya baadaye. Kwa hiyo ile mipango yote ya kimaendeleo kutoka halmashauri zote, kutoka taasisi zote za serikali, let's say TANESCO, taasisi mbalimbali ambazo zipo ndani ya bonde hili, yote inakusanywa, inawekwa kwa pamoja, inaangaliwa, okay, hawa watahitaji maji kiasi hiki, mwaka huu watahitaji maji kiasi hiki. Then unaangaliwa ulinganifu wa kiasi cha maji kilichopo pamoja na mahitaji ya maji haya katika eneo hili kwa miaka kadhaa. Then tunaangalia, je, maji haya yanatosha? Je, tufanyeje ili maji haya yasiishe? Kwa hiyo mpango huo upo, na moja, mradi huu pia umo sehemu ya mpango huo, umo humo. Kwa hiyo calculation zote zilishafanyika tayari na zinaonyesha kwamba maji yaliyopo katika bonde hili yanatosha so far kuendesha mradi huu. Kwa hiyo hilo tuwatoe hofu wananchi, lakini nisisitize kwamba maji ni finite resource, ni rasilimali inayoisha. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba tunatumia maji haya katika kuhakikisha kwamba yanakuwa endelevu. Hatupaswi kuharibu rasilimali za maji tulizonazo kwa sababu ambazo baadaye zitatuingiza tena kwenye matatizo, kwa sababu tayari hili ni bonde la kimkakati. Ninaweza nikaongeza kitu kimoja pia. Tunapojenga miundombinu mikubwa kama hii ya mabwawa ya umeme, ukiachana na kuangalia wingi wa maji, huwa ni lazima pia tuangalie wingi kiasi cha matope, sediments au mchanga, sediments ambazo zitakuwa zinaingia katika bwawa, kwa sababu moja ya maeneo ambayo mabwawa mengi yanapata tabu ni kwenye eneo la mabwawa kujaa mchanga. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo nalo ni la muhimu sana. Kabla hujajenga muundombinu kama huu, hujawekeza, ni lazima ujikite kwenye kuangalia. Kwa hiyo ukiachana na rasilimali za maji ambazo tuliziangalia na tuliproject mbele kuona kwamba maji yapo au hayatoshi, yanatosha au hayatoshi, then kuna kitu kingine hicho tulikiangalia, kiwango cha matope. Kwa study zetu ambazo tulizifanya kwa za sasa, lakini pia tuka project, tukafanya makisio ya miaka 100 ijayo, zinaonyesha kwamba Kiwango cha udongo utakaoingia katika bwawa la hili la Nyerere, la Julius Nyerere, ni kidogo sana, kiko chini ya 5%. Kwa hiyo hakitakuwa na madhara makubwa, madhara yoyote katika uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo ni tumefanya hizo calculation, mahesabu hayo tumeyafanya na tumefikia hilo. Na hii ina maana, ina mantiki kwa sababu ukiangalia eneo la mradi tulipo kwa juu, kwa maana ya Kilombero, mto Kilombero ambao ndo unachangia maji mengi, kuna swamp ya Kibasila, swamp eneo oevu la Kibasila ambalo eneo hili mara nyingi huwa ni yana act kama sponge na kwa ajili ya natural filtration ya sediment, kufyonza zile yale matope na michanga. Kwa hiyo maji yanayotoka pale yanakuwa ni masafi yanayokuja huku. Kwa hiyo huo ni upande wa Ruaha, wa Kilombero. Lakini upande wa Ruaha pia kabla ya kufika kwenye bwawa la Mtera tuna eneo la Ihefu swamp ndani ya National Park ya Ruaha, na yenyewe ni inafanya natural filtration ya sediment. Kwa hiyo lakini pia kuna hayo mabwawa mawili kwa maana ya Mtera na Kidato ambao yanafanya trapping ya sediments zote kule kule juu. Kwa hiyo ndio maana unaona huku ukifanya hata mahesabu unaona kwamba kiwango cha matope au sediments ni kidogo. Lakini pia hata hicho kitakacho kuwepo, kwa sababu ziwa hili bwawa hili tutakalolitengeneza litarudi mita 100 kwenda nyuma, kilomita 100 kwenda nyuma. Kwa hiyo ni mbali Dar es Salaam mpaka Chalinze almost. Kwa hiyo maji yatakayofika kwenye maeneo ya mitambo huku yatakuwa ni maji machache, yatakuwa ni maji ambayo yanakuja kwa spidi ndogo, kwa sababu maji mengi yenye spidi kubwa yatakuwa yanaishia kilomita 100 kule, na kule ndiko sediment kutulia kwa mchanga kutakuwa kwa sediment settling itakuwa inafanyikia. Kwa sehemu kubwa kule kunaweza kukatengeneza delta, kukatengeneza kama bichi kule pembeni kule pa kuingilia, lakini huku pasilete madhara makubwa katika kwa maana ya udongo. Nitaka niliongee hili, lakini bado narudia kusisitiza kwamba pamoja na yote hayo na ubora na hatua hizi zote ambazo tumefanya, mahesabu yanatuambia hivyo, lakini lazima wananchi, mamlaka husika, kila mmoja wetu achukue wajibu kuhakikisha kwamba pamoja na hali nzuri hii iliyopo sasa, hatuiharibu hali hii, tunahakikisha kwamba rasilimali za maji zinakuwepo na endelevu.
Asante sana mhidrolojia David Munkyala. Mtazamaji wa TBC1, unaendelea kufuatia kipindi cha Tanzania Mpya, kipindi ambacho kimerekodiwa kutoka eneo la utekelezaji wa mradi kabambe, mradi wa kimkakati wa kufua umeme wa gharama nafuu, umeme ambao unazalishwa kwa nguvu za maji kutoka katika eneo la Julius Nyerere Hydro Power Project. Na nyuma yangu kwa hakika unaweza ukaona sehemu ya mto Rufiji ukiwa unatambaa kwa madaha yote, lakini pia ukiwa unatambaa kwa uhakika kabisa, ukiwaambia Watanzania, ukiutuma ujumbe kwa Watanzania, mimi nipo kwa ajili yenu. Mungu alinileta hapa si kwa jambo jingine bali kuwahudumia Watanzania, Watanzania wa nchi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tunaelekea ukingoni mwa kipindi hiki, lakini naamini kwa hakika mtaalamu David Munkyala amekushibisha kabisa kuhusu hii field ya maji, hii taaluma ya maji ni taaluma inajitegemea na ni muhimu sana kwa maisha ya viumbe hai, lakini pia mimea na rasilimali nzima ya nchi ya Tanzania. Munkyala, nataka tuangalie eneo moja hapa tuliposimama pameinuka, lakini mwiniko wake umetengenezwa na binadamu. Lilikuwa bonde zamani, lakini pia tumepita kwenye daraja kule. Zamani lilikuwa na urefu wa kadiri, lakini likapandishwa tena kama mita kadhaa. Naambiwa tatizo ni mafuriko. Hapa hali ya mafuriko ikoje? Na kwa mafuriko haya kweli mradi utakuwa salama mpaka unakamilika, au yanaweza ukaja ukasomba tena vitu ambavyo tumetengeneza hapa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli. Hiyo sasa ndo ina justify uwepo wa mradi kwa sababu kwanza mafuriko, mradi huu kama ulivyoeleza mwanzo kwamba mradi huu umetengenezwa kwa malengo, unatekelezwa kwa malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza kuzalisha megawati za umeme 2115, lakini lengo la pili ni kudhibiti mafuriko kwa ukanda wa Rufiji chini, ambao mara nyingi ukiangalia kila masika mara nyingi kunakuwa na shida. Eneo hili mafuriko huwa yanakuja na kweli katika eneo la daraja Wakati tunaanza ujenzi mwanzo, lile daraja letu la muda, lile ni daraja la muda tu tulijenga, lilikuwa katika elevation fupi, lakini baadaye likakaribiwa na maji, kwa tukaamua kulipandisha. Sasa tafsiri yake hapa ni nini? Tafsiri mimi naichukulia katika engo chanya, kwa maana kwamba maji yapo ya kutosha. Ukiangalia hapa kwa mtu, kwa sababu sasa hivi ni kipindi cha kiangazi na mto wetu una peaks mbili. Kipindi cha masika maji yanapanda sana juu, kipindi cha kiangazi maji yanashuka sana, na ndio lengo la kuwa na bwawa kubwa ili livune maji kipindi cha masika na tuyatumie zaidi kipindi cha kiangazi. Sasa ukiangalia hapa mto utaona ni maji machache, ukiangalia utaona ni machache sana, lakini kiuhalisia maji haya ni mengi sana. Wakati huu kama nilivyosema mwanzo, wakati tunasimamia hapa ujenzi, lakini pia tunaendelea kukusanya takwimu za kiwango cha maji. Mwaka jana mafuriko ya mwaka juzi actually, mwaka jana kuja mwaka juzi, mafuriko ya mwaka ule yalileta maji mita za ujazo 7,400,000 kwa sekunde, ambacho hiki ni kiwango kikubwa sana cha maji. Kwa hiyo ukilinganisha na haya yaliyopo sasa hivi almost mita za ujazo 500,000 kwa sekunde, utaona hiyo tofauti ilivyo. Lakini pia tuangalie historia. Historia ya maji mengi yaliyowahi kupita katika mto huu ni ya mwaka 74 ambao yalikuwa ni mita za ujazo milioni 13 kwa sekunde. Lakini baadaye ikaja mita mwaka 79 yalikuwa mita za ujazo milioni 11 kwa sekunde. El Nino ilikuwa milioni 10, mita za ujazo milioni 10 kwa sekunde, na hii sasa imekuja milioni 7 kwa sekunde. Kwa hiyo tunatarajia maji ni mengi sana wakati wa masika, kwa hiyo lengo letu ni lazima tuyavune. Sasa kuna jambo moja umeongelea, nataka nalo pia niwaambie wananchi la kuhusiana na tunapojaza maji au tutakapojenga bwawa. Sasa watu wengine wana hofu kwamba huenda hasa watu wa chini tukadhibiti maji yasiende kule chini, na wale watu wa chini wakakosa maji, lakini pia na viumbe vilivyopo majini navyo, viboko, mamba, samaki na kadhalika, na vyenyewe vikakosa maji. Sasa niwatoe hofu wa Tanzania. Usanifu wa mradi wetu umezingatia hilo. Maji hayatakauka kwenye mto hata kidogo. Kwanza tumesanifu kuna vitu vinaitwa low level outlets. Kwa maana ya tumesanifu mabomba ya kupitisha maji ambao tumeyaweka katika elevation ya kama 80 hivi, kwa yako chini. Yale wakati tunajaza bwawa maji, kwa sababu diversion tunnel, mchepuko, eneo la mchepuko wa maji tutakuwa tumefunga. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida maji chini yanatakiwa yasiwepo. Kwa kuliona hilo tukaweka hizo low level outlet ambayo ina uwezo wa kutoa mita za ujazo 200,000 kwa sekunde. Lita. Naomba pote niliposema mita niseme ni lita. Sasa hizo low level outlet zitahakikisha maji yanapita muda wote kwa ajili ya wananchi waliopo chini, kwa ajili ya viumbe vilivyopo chini. Lakini baadaye maji yakipanda juu, kuna low level outlet ambazo zenyewe zina uwezo mkubwa zaidi wa kutoa maji mengi.
High level.
Yes, ambao zenyewe zitaruhusu maji 1700 mita cube per second kupita kwenda chini. Kwa hizi zitakuwa permanent. Sasa kwa baada ya kulijaza bwawa tukaanza kuzalisha umeme, yale maji yatakayotoka kwenye mitambo, yale maji yote yataenda, tuna uhakika yataenda chini. Kwa hiyo binadamu na viumbe hawatasafa kule chini. In case siku tumefunga mitambo hatuzalishi, tutafungua zile middle level outlet au nisema high level outlet, tutazifungua zile ili watu chini kule wapate umeme. Kwa maji. Kwa hiyo hakuna engo hata siku moja ambayo watu wa chini au viumbe vya chini vitakosa maji kulingana na usanifu wa mradi huu tuliofanya.
Asante sana mhandisi wa maji, water resources engineer. Ingaje Neno zuri kabisa la taaluma yako ni mtaalamu mbobezi wa maji, kwa Kiingereza hydrologist au mhydrolojia. Tunafika mwishoni kabisa mwa kipindi chetu. Nataka uwape maneno ya kuwaaga ukizungumzia sekta hii ya maji, umuhimu wake, lakini neno ambalo kwa hakika unaona kwamba tunapomaliza kipindi litawasaidia katika kuwaimarisha na kuwapa imani kwamba mradi uko salama, chanzo mama cha mradi ambayo ni mtiririko wa maji katika mto Rufiji kiko salama na mambo yote yako katika mikono ya wataalamu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ambavyo nimekuwa nikirudia kuwahakikishia Watanzania kwamba rasilimali za maji ziko za kutosha kwa ajili ya kuzalisha na kuendesha mitambo katika mradi wetu huu. Kwa hiyo hilo wasiwe na hofu kabisa. Lakini kikubwa ambacho tunaendelea kusisitiza ni kwamba natambua kuna jitihada nyingi sana, nyingi sana so far zinaendelea juu ya usimamizi na utunzaji wa rasilimali za maji katika bonde la mto huu kwa kuzingatia umuhimu wa mradi huu wa kimkakati. Kwa hiyo taasisi mbalimbali ninajua, kwa sababu kwa sehemu moja au nyingine ninafuatilia kujua nini kinachoendelea huko juu. Naelewa serikali za wakuu wa mikoa wamekuwa wakipambana kweli kuhakikisha kwamba rasilimali za maji zinakuwepo, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wa halmashauri, bodi za maji bodi ya maji ya bonde la Rufiji, lakini pia jumuiya za watumia maji, kwa sababu hizi ni grassroots institution ambazo zimeundwa na Wizara ya Maji pamoja na wadau wengine pamoja na halmashauri ili kuhakikisha kwamba katika ngazi za chini kabisa za vijiji, kata, maeneo ya chini kwamba rasilimali za maji watu wanazisimamia na watumiaji maji wanatumia maji pasipo kuzidi kile kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo najua hizi jitihada zinaendelea, lakini naomba nitoe wito kwamba jitihada hizi ziendelee kwa sababu huu ni mradi wa kwetu na umejengwa kwa kodi za Watanzania kwa gharama kubwa ya trilioni 6.5. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba kodi zetu haziendi bure. Ni wajibu wa kila mmoja wetu, kila mwananchi ahakikishe kwamba ana wajibu katika mradi huu. Sisi tunawajibika kwa taaluma zetu, tunawajibika kitaaluma huku, tunapambana kuhakikisha usiku na mchana tunafanya kazi kuhakikisha kwamba mradi huu tunaujenga kwa viwango vinavyotakiwa. Na kweli tunalitimiza hilo na tunataka tuufikishe kwa viwango na tukamilishe kwa wakati. Lakini kila mwananchi pia ana wajibu sasa wa kuhakikisha kwamba vyanzo hivyo vya maji vinaendelea kuhifadhiwa na kutunzwa. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu usimamizi wa rasilimali za maji, approach ya usimamizi wa rasilimali za maji ya mtu mmoja mmoja haijawahi kufanikiwa. Approach ya usimamizi wa rasilimali za maji kwa mujibu wa taaluma hii, pamoja na ukiziangalia zile Dublin Principle pamoja na vitu vingine vyote, ni lazima uwe shirikishi. Kwa wananchi, taasisi, tujione ni sehemu ya mradi huu, tuguswe, sekta binafsi, wakulima, tujione ni sehemu ya mradi huu. Kama wewe ni mkulima mkubwa na unaona una uwezo wa kutumia maji ya chini ya ardhi, tumia maji ya chini ya ardhi, maji ya juu ya ardhi yaache yaje huku. Lakini pia hata maji ya chini ya ardhi ni vizuri tukayatafiti zaidi kujua kama hayana uhusiano wa moja kwa moja na maji ya juu ya ardhi, kwa sababu unaweza ukawa unatumia ukakuta kumbe yana uhusiano wa moja kwa moja, ule mkondo ni ule ule mmoja, kwa hiyo unayatoa huku unayamaliza yale yale ya juu ya ardhi. Kwa hiyo hizi ni tafiti mbalimbali ziendelee kufanyika, lakini na wananchi pia tuendelee kujikita katika kusimamia kutumia na kusimamia rasilimali za maji katika matumizi ambayo ni endelevu.
Asante sana mtaalamu David Munkyala, kwa hakika kwa namna ambavyo umeweza kutoa elimu ya umma nzuri kabisa juu ya uhai wa mto Rufiji ambao uko nyuma yetu ukiwa unatambaa kwa madaha yote. Mtazamaji wa kipindi cha Tanzania Mpya kupitia TBC1, tunafika ukingoni mwa kipindi cha leo ambapo nilikuwa nimemkaribisha hapa mtaalamu wa utunzaji wa rasilimali maji au Water Resources Engineering Management.
David Munkyala. Nataka tu nikuachie akiba moja. Mradi huu ulibuniwa katika mpango wa maendeleo wa tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao ulianza mwaka 69 mpaka mwaka 74, na sababu kubwa ya baba wa taifa kuweza kubuni mradi huu ilitokana na nguvu ya serikali ya awamu ya kwanza ambayo sasa ilitaka kuingiza Tanzania katika maendeleo ya viwanda, na kutokana na kazi kubwa ambayo ilikuwa inafanywa na shirika la maendeleo la taifa National Development Corporation. Mtazamaji wa TBC1, mtangazaji wako Lugenzi Kabale kwa sasa nasema asante kwa kutazama kipindi hiki. Baki hapo hapo TBC1, ukweli na uhakika.